Hii uchaguzi ni ngumu. Usipofanya vile nakwambia na vile mimi naona itakuwa kama Malawi. Nakwambia ukweli kabisa kama rafiki yako. Gen Z au ma-Gen Z wameungana wote. Hakuna Gen Z anakupenda. Iko mbaya. Uko hali mbaya sana, maututi. So ile kitu iko mbaya. Lakini ground ni mbaya, ni chafu. Watu kwa ground hawapendi Farouk. Hata hawa wabunge wengi, Farouk akienda kwa mkutano ana take over. Aende Luo Nyanza ana take over. Wabunge hawasikii vizuri. Hawakuambii. Kwa ground Farouk wamemkataa. Farouk akitoa pesa milioni 1 2 wanasema yeye anafanya kazi gani, anatoa hii pesa mingi. Maneno ya Farouk Kibet, rafiki yangu, mtoe kwa kampeni sababu anachoma na anaharibu kura. Wajaluo wengi hawachakuitikia. Na usiseme sababu ya baba. Unaona mtoto kama babu, babu usimuone hivi. Babu ako na nguvu sana. Nguvu zaidi nyamutio kama mama. Ile tu unaweza kuku. Kazi mo baby, kazi mo easy kazi. Mwanaume kamili, mwanaume tosha. Mimi COSMO CHOY. Msemo kweli kama kawaida. Ndugu yangu Nyamutio kama mama, the president mwenye napenda kama pesa. Ndugu yangu Nyamutio kama mama, mwenye napenda kabisa kama pesa. Ndugu yangu Nyamutio kama mama, nataka kusema ukweli kabisa na initoke. Nataka ushinde hiyo uchaguzi kabisa, ushinde vizuri, lakini uko na kibarua ngumu. Nyamutio kama mama, nikwambie ukweli ya mambo. Ticket ya Stephen Kalonzo Musyoka na natembea chochi natembea inaitwa Tawe, ni hatari sana, ni ya kuogopesha. Ninakwambia ukweli kabisa ya Mungu. Niko kwa ground vile niko Kenya, ninasikiza ground kila pahali na kila pahali. Watu wengi kwa ground sijui kwa nini wanataka tu ati ukue one term, ati uende nyumbani. Kazi umesukuma vizuri. Nimepitia hapa Talanta Stadium, wamechenga manyumba, wamechenga. Hata huko Kitui nimeona wamechenga stadium, wanafanya kazi. Siwezi sema ile iko. Nataka kukuambia na roho nzuri, kwa roho nzuri kama rafiki yako mwenye anakupenda. Namba moja, Western Natembeya ameua, amemaliza kisiasa Wetangula completely na Musalia Mudavadi. Musalia hana kitu. Musalia hata mimi mwenyewe nikienda pahali popote, hata huyu Wetangula I'm famous, ninapenda kuliko hao. Western mambo sio nzuri, mbaya zaidi. Mtu asikutanganye. Kwa baba Raila Amolo Odinga ako kwa biashara. Kwa ground, hata nikienda kwa mechanics nikiuliza kwa Jaluo hawacha kuitikia, wanasema baba tu ako kwa biashara yake kama kawaida. Kwa biashara yake. Wananchi, mtu asikutanganye, ni wale wamepewa kazi kubwa kubwa ndio wanaweza kusema sisi Wajaluo tutakupigia. Ground sio vile iko, hapana. Wajaluo wengi hawachakuitikia. Na usiseme sababu ya baba. Unaona mtoto kama babu, babu usimuone hivi. Babu ako na nguvu sana. Nguvu zaidi Nyamutio kama mama. Ile tu unaweza kukuuliza kwa hii ground. Tembea ground wewe mwenyewe. Usitanganyike. Hawa wabunge wengi ikifika 2027 wengi watakutoroka sababu hawataki kwenda nyumbani na wewe. Na wengi hawatarudi, wataenda nyumbani. Wako kwa matumbo zao. Hiyo ndio ukweli ya mambo nakwambia Nyamutio kama mama, kama mwenye anakupenda kwa roho yote. Huyu anaitwa Farouk Kibet ni rafiki na ni mzuri, kijana mzuri. Yeye anajitahidi kukutafutia kura kabisa na roho yake, sio mtu mbaya. Lakini ground ni mbaya, ni chafu. Watu kwa ground hawapendi Farouk. Hata hawa wabunge wengi, Farouk akienda kwa mkutano ana take over. Aende Luo Nyanza ana take over. Wabunge hawasikii vizuri, hawakuambii. Kwa ground Farouk wamemkataa.
Faruku akitoa pesa milioni 1, 2, wanasema yeye anafanya kazi gani, anatoa hii pesa mingi. Maneno ya Faruku Kibet, rafiki yangu, mtoe kwa kampeni sababu anachoma na anaharibu kura. Hiyo ni ukweli nakwambia, na mbele ya Mungu, mbele ya mamangu Bilisikira na baba wamekufa. Ninakwambia ukweli kabisa. Toa Faruku. Faruku alienda huko Taribo kwenu. Yule mama amechaguliwa na wananchi. Anamsomea vibaya na ni mtu amechaguliwa na wananchi. Hiyo sio nzuri, hiyo ni kuharibu kura. Namba moja nimesema toa Faruku kwa kampeni kama unataka kusucceed, mambo yaende vizuri. Ni kuchoma na choma. Ingine Nyamutio kama mama, kama rafiki, ndugu yangu anaita Profesa Abraham Kithure Kindiki, rafiki yangu sana. Nilienda kwao na nimerudi mara mingi. Kuna barabara nilimulika kwao nyumbani, anafaa apendwe zaidi, ndio akutengenezee kura, mtengenezee barabara kitu ya kuonekana. Ile barabara nilimulika, tengenezea ndugu yangu barabara. Ile ya Niti Bridge, ile barabara tengeneza vizuri. Maji na vitu vingine wekea Kindiki ndio nyumbani. Aanze na nyumbani ndio watu wa Meru kila pahali Tharaka Nithi yote wamupende. Ndio anaweza ongea na watu vizuri. Usiache Kindiki, tengenezea barabara. Akona barabara chafu. Hata before utengeneze barabara za wengine. Na nilisema tengenezea ndugu yangu barabara kabisa, ndio apendwe kutoka nyumbani. Hii uchaguzi ni ngumu. Usipofanya vile nakwambia na vile mimi naona itakuwa kama Maragwe. Nakwambia ukweli kabisa kama rafiki yako. Gen Z au ma Gen Z wameungana wote. Hakuna Gen Z anakupenda. Iko mbaya. Uko hali mbaya sana, maututi. So ile kitu iko, endo kae chini waangalie. Empowerment ni sawa. Lakini tena ukienda pahali unajua empowerment unaweza peana watu pesa wanakunywa pombe hawaoni, lakini ukienda kwa ground watengenezee maji, tengeneze classes mashule, kaparapara kidogo na vitu vingine wanaiona. Lakini pesa empowerment ikienda kwa mifuko ya watu hawaendi kujisaidia, wengi ni walevi wanakula. Na hao watu uwezi ukasema watakupigia kura, lakini ukiwawekea kitu kwa kipita kila siku wanaona, wanasema huyu ndio president alitujengea hii, president alitujengea kitu ile ya kuonekana. Nimesema ukweli, hakuna mtu anaweza kukuambia ukweli kama ndugu yako Nyamutio kama mama mwenye COSMO CHOY anakupenda. Sitaki tukifika 2027 nikuwe embarrassed, nichekelewe ati umekuwa one term. Itakuwa aibu kwangu. Itakuwa aibu sana. Na nimesema yote. Hao wabunge wengi they are not even popular kuliko hata mimi nikienda kwa mikutano naona wananchi wamekataa hao. Hakuna wako kwa biashara kwa pesa. Hiyo ndio kweli ya mambo. Cosmo baby, Cosmo, easy kazi. Maneno ya baba ni pesa biashara, lakini kura sitani kama anakutengenezea. Hakuna. Ground ni tofauti. Ground ni chafu. Ground imenuka. Hiyo ndio ukweli ya mambo. Sitaki kuongea sana. Thank you. I Cosmo. Kipchumba Choy mwenyewe. I approve this message 100%. Ndani, ndani mpaka ime.